Haya, tambo zimeanza kama ilivyo kawaida, kama ambavyo tumezoea hizi timu mbili za Kariakoo pale. Saido Ntibazonkiza kwa sasa hivi anatajwa kwamba ndiye mchezaji ghali zaidi kwenye soka la Tanzania. Saido Ntibazonkiza anatajwa ndiye mchezaji ghali zaidi sasa hivi kwenye soka la Tanzania. Nitakwambia hii ni kwa mujibu wa taarifa ambayo nimeweza kuweza kuipata, na naambiwa kwamba upande wa pili kule wanamendea mendea au wanaitaka huduma yake. Nazungumzia upande wa Simba Sports Club. Sasa walichokisema Yanga, kile kitu ambacho Simba wanakihitaji basi wanatakiwa kuweza kukitimiza ili kuweza kumchukua huyo Saido Ntibazonkiza ambaye anatajwa kwamba ndiye mchezaji ghali zaidi sasa hivi kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, ila nikwambia asante kwa wewe ambaye tayari ni mwanafamilia na umekuwa ukitufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako au mtu mwingine yeyote wa karibu. Lengo ni moja tu, kila mmoja kuweza kufahamu kipi ambacho kinaendelea au kipi ambacho kimetokea. Kwa hiyo kushare pia ni jambo la muhimu sana. Licha kwamba kuna changamoto za bando na nini sasa hivi, ila mambo yatarekebishwa, alafu kila kitu kitaenda vizuri, tukiwa bado tupo katika siku 21 pia za maombolezo kufuatia kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli. Alikuwa akisisitiza kuhusiana na kuchapa kazi. Sasa bwana, kwa jinsi ambavyo mambo yanaenda, unafahamu mapacha wa Kariakoo, nazungumzia timu hizi mbili Yanga pamoja na Simba, kwa namna ambavyo maisha yao yamekuwa. Yaani sio ajabu kuweza kumwona mchezaji katokea Yanga kwenda Simba, ila Simba mara chache kumuona mchezaji anatokea pale alafu anakwenda Yanga, lakini pia inatokea hivyo au huwa wachezaji wanafanya hivyo kutoka timu moja kwenda timu nyingine. Saido Ntibazonkiza ameingia kwenye headlines, na Ntibazonkiza unafahamu ni mchezaji halali wa klabu ya soka ya Yanga, alisajiliwa katika dirisha dogo na baadaye Yanga walimwacha kwanza wakati dirisha lilikuwa bado halijafunguliwa, manake alisajiliwa kabla ya dirisha, hivyo ilibidi aendelee kuweza kuitumikia timu ambayo alikuwepo hadi dirisha lilipofunguliwa ndo akatua rasmi katika kikosi hicho cha Yanga. Sasa ni kwamba mchezaji Saido Ntibazonkiza anatajwa sasa hivi ndiye mchezaji ghali zaidi kwenye soka la Tanzania, Saido Ntibazonkiza, na hii ni kwa mujibu wa moja kati ya viongozi kutokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Nafikiri sasa hivi yupo kwenye masuala ya teknolojia kule. Bwana Dismas Stein anasema kwamba mchezaji ghali zaidi kwenye soka la Tanzania Saido Ntibazonkiza amerejea Yanga baada ya dakika 180 za michezo miwili ya kimataifa akiwa Ntamba Murugamba Burundi, na kusukuma kambani magoli yaliyomweka kwenye orodha ya wafungaji kwenye patashika ya kufuzu AFCON. Kwa sasa, sikiliza sasa vizuri hapa. Kwa sasa thamani ya Saido ni dola za Kimarekani milioni 80 na mshahara wa dola 37,000 kwa wiki pamoja na tiketi 4 za ndege kwenda na kurudi Parisi kwa msimu. Mtani nasikia unamtaka, karibu sana. Mtani nasikia unamtaka, karibu sana. Ni Dismas Ten kile ambacho amekiandika kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, na anasema kwamba Saido Ntibazonkiza thamani yake ni dola za Kimarekani milioni 80, halafu plus mshahara wake dola 37,000 kwa wiki ambazo wanamlipa au ambayo analipwa pale Jangwani, alafu tiketi 4 za ndege. Sasa hii inawezekana go and return za kwenda Parisi kule Paris Ufaransa. Sasa amewakaribisha na anasema kwamba mtani nasikia unamtaka, karibu sana. Ndicho ambacho amekiandika bwana Dismas 10 kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii kuhusiana na Saido Ntibazonkiza.
Yeye amemtaja kwamba ni mchezaji ghali sasa hivi kwenye soka la Tanzania kwa vigezo ambavyo anavifahamu yeye, na ametania hapo na kuweza kuwakaribisha watani zao wa jadi na wazungumzia Simba kama wanauhitajio, basi wajue kwamba gharama za kuweza kumpata Saido Ntibazonkiza ziko hivyo na thamani yake ndiyo hiyo. Kwa hiyo kama kujipanga waweze kujipanga vizuri kuona namna gani ambavyo wanaweza kuweza kumchukua. Nimekuambia sio ajabu wala sio kitu ambacho hakitokei, ni kitu ambacho huwa kinatokea, mchezaji kutoka Simba kwenda Yanga au mchezaji kutoka Yanga kwenda upande wa pili ambako ni Simba. Saido Ntibazonkiza ameshakwisha kuweza kurejea katika kikosi cha Yanga licha ya kwamba kulikuwa kuna taarifa nyingi sana kumhusu Saido Ntibazonkiza mara baada ya aliyekuwa kocha wa kikosi hicho alivyoondoka Cedric Kaze, kukawa kuna taarifa nyingi sana kumhusu Saido Ntibazonkiza, lakini mwishoni mwa juma lililopita amerejea mara baada ya kuweza kukamilisha au mara baada ya kuweza kumaliza kazi katika timu yake ya taifa ya Burundi, na sasa yupo kambini katika kambi ya Yanga ambao wanajiandaa na michezo ya kombe la FA ambako juma hili kwa mujibu ambavyo ratiba na iona kutakuwa kuna mchezo wa FA, Yanga watasafiri kama ratiba itaenda vile ambavyo inatakiwa, alafu baada ya hapo wakirejea jijini hapa utakuwa mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara siku ya tarehe 10. Manake ni kwamba mwishoni mwa juma hili ligi itaendelea kama tulivyozoea au kama kawaida. Kwa hiyo Saido Ntibazonkiza ni miongoni mwa mchezaji ambaye ameshakwisha kuweza kurejea. Kwa wale ambao walikuwa na mashaka na wasiwasi na taarifa kumuhusu yeye zilikuwa ni nyingi, basi mambo ni shwari kabisa, na hiyo ndiyo thamani ya bwana Saido Ntibazonkiza kwa jinsi ambavyo Dismas 10 amejaribu kuweza kuzungumzia. Nafikiri utakuwa umeelewa kile ambacho Dismas 10 amekizungumza, na nitoe big up sana kwa mtu anafahamika kama Mwananchi Yanga, yeye ndivyo ambavyo anafahamika. Anasema TFF muda wao hautaisha, tutawaona. Ndivyo ambavyo ameandika. Haya, big up sana kwako Mwananchi Yanga, anafahamika hivyo. Lakini pia big up sana kwa Ambakisye Yona. Ambakisye Yona yeye anasema kwamba wajifunze wanapoondoka Yanga, wasiondoke kwa kujitapa, Yanga ndio baba lao. Haya ndivyo ambavyo ameandika kwenye taarifa zetu mbalimbali ambazo tumeendelea kuweza kuzichapisha hapa. Anasema Ajibu anajisikia sana, ndio maana anacheza kwa maringo chini ya uwezo wake, atafute timu nyingine, kwani Yanga ina kiwango cha juu zaidi ya Ibrahim Ajib. Ndicho ambacho amekiandika kuhusiana na taarifa ambazo zipo kwamba Ajibu amekosa namba ya kudumu katika kikosi cha kwanza cha Simba. Sasa je, atafute timu nyingine ama arejee katika kikosi cha Yanga? Karibu sana, yaache maoni yako alafu mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Nikukumbushe tu uweze kujiunga kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa hizi na nyingine nyingi zitakufikia kila siku na kila wakati. Mwema.
Kwani shida nini?
Wape salamu.